Moja kati ya story iliyokuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Harmonize ni jambo ambalo limetokea South Africa, ikisemekana kwamba Harmonize alimpiga mteja mwingine na glass wakiwa casino, ndio maana akawa amezingirwa na mabodyguard na vitu kama hivyo mpaka kutolewa. Sasa Harmonize amekuja kuliweka hili sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize amejibu tuhuma zinazosambaa mitandaoni kuwa alipigana na mteja ndani ya kasino, akieleza kuwa tukio hilo lilimuhusisha yeye na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baba Levo na si vinginevyo. Harmonize anasema video iliyosambaa ilirekodiwa wakati wao walipokuwa wakicheza kamari ndani ya kasino, huku akidai kuwa mara kwa mara Baba Levo alikuwa akizungumza maneno yasiyofaa na hata kulitaja jina la mke wake, yani Kajala. Kwenye page yake ya Instagram upande wa Insta story, Harmonize ameandika, hiyo video inayosambaa nimezungukwa na walinzi wa kasino, imekuwa recorded na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baba Levo tukiwa tunacheza kamari. Mara kwa mara anakuaga na mdomo akishalewa, na mara kadhaa amekuwa akilitaja jina la mke wangu kwa ubaya. Binafsi bora unitukane mimi uwezavyo, lakini ukinikashifia mwanamke wangu ambaye hayupo hata hapo, najiona dhaifu sana, yaani nakuwa sababu ya yeye kutukanwa bila hatia, yaani namtukanisha. Kwa hiyo vurugu zimetokea. So anakiri kwamba vurugu zilitokea. Akaendelea kwa kusema kiliwaka kasino, nilipotaka kuondoka kapiga simu polisi na kujitambulisha yeye ni diplomatic ili tufedheheshwe. Kiufupi passport ya serikali anaitumia vibaya. Nilipotaka kutoka eneo hilo walinzi walinizuia mimi na timu yangu kwa muda mzee. Walinizuia mimi na timu yangu kwa muda mzee wangu. Akamtagi pale spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Zungu. Akaendelea kwa kusema mzee wangu Musa Zungu na kamati ya nidhamu ya bunge, mkihitaji ushahidi wa hilo, kila kasino ina kamera, ushahidi upo. Kwa dhamana aliyopewa kuiwakilisha Kigoma, nilitarajia ataacha tabia za utoto huu, ila simuoni akiacha. Sadly, hakuna cha mteja yoyote niliyogombana naye, ni yeye mwenyewe, asiseme vitu nusunusu. Hiyo video ni ndefu, ameposti kipande ili kunichafua, licha ya kwamba Watanzania wengi walimsii sana kutoshare hiyo video, maana wanajua ukweli. Ameng'ang'ania kuipost ili kuharibu image yangu. Anyways, brand yangu imetengenezwa na Mungu. Ukisema inakufa ni kama unawaambia watu uwezo wa Mungu unaisha. Siku brand yangu ikifa, hutotumia nguvu kuwaeleza watu. For now unalazimisha mheshimiwa mbunge. So hayo ni maneno ambayo ameandika Harmonize kwenye page yake Instagram, akiweka sawa ama akizungumzia kile ambacho kilitokea. Na ikawa inaonekana kwamba bana Harmonize alileta vurugu kasino na mwisho wa siku akawa amewekwa chini ya ulinzi wa mabodyguard. Sasa hichi ndo kile ambacho kinaendelea. Naamini labda kuna jambo jingine ambalo Baba Levo anaweza akaja kuzungumza. Kama asipozungumza tutakuwa tumepata na upande wa pili wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ameeleza kwa upande huo. Maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.